VOT Media, tumechangamka.
Yo, mambo vipi? Mimi naitwa Allen Sniper, karibu sana kwenye Youth Purpose Podcast au vipi bana? Yeah, hii inaitwa YPP. Ni sehemu ambayo tunazungumza na vijana hasa, tunaonesha hii ni sehemu ambayo kijana utajua lengo lako ni nini kwenye maisha, kwa sababu vitu vingi ambavyo tunavizungumza hapa ni kuhusiana na vijana. Of course niko na warembo fulani hivi. Naona kama mudi yako iko down fulani
Maisha.
yamekupiga.
Maisha yamenipiga, nimechakaa.
Unaonekana.
We shika adabu yako kijana. Naonekana nini?
Maisha yamekupiga.
Hapana, sijapigika hivyo, nipo bado katikati. Mambo vipi?
Of course mimi niko poa, unafahamu sasa hivi ni tumeshabadilisha. Of course tumeanza mini season 2 ya mwaka 2024.
Yes.
So
Na hiyo season 2 tupo katikati.
tunamshukuru Mungu.
Yes.
Of course leo tuko na rafiki yetu
Yes.
mrembo fulani hivi.
Beautiful.
Yeah man.
Smart.
Yeah.
Well, let's say, wait, wait. 1, 2, we say welcome.
2
1, 2, 3.
2
Welcome.
welcome.
Thank you guys. Thank you.
Mambo vipi Angel?
Poa.
Umependeza sana.
Asante.
Nakugharimu shilingi ngapi kutengeneza muonekano wako hivi?
Hebu acha hayo mambo.
I say, ndo nilikuwa nakwambia kwamba maisha, yani usiwaguse vijana pabaya.
Okay. Yeah. Of course tunaishi kwenye maisha ambayo kila mmoja anapambania ndoto zake, hasa sisi vijana, na ukizingatia kwamba kuna ile feelings ambayo unajua una feel proud kuona wakati fulani napaswa kupiga hatua.
Of course.
Sasa inatokea kipindi kwamba kuna washikaji zako ambao umecheza nao, marafiki zako, umesoma nao, at the end of the day unakuja kuona rafiki zako wanatembea na magari, sio magari tu, tena magari ya kifahari, umeelewa vizuri, wanamiliki mijengo hivi, alafu wewe ukiangalia ni come on, mbona mimi sijafanikiwa wakati imepauka, wakati hawa ni washikaji zangu hivi, unajisikiaje?
Yes. Ay. Yes. Miguu mpaka imeota sugu. You ask me?
Yeah, of course.
Okay. Kwanza mimi kuna mambo mawili ambayo najisikia.
Yeah.
Nilikuwa wakati tunafanya process ya kumkaribisha Angel, kuna vitu ambavyo nilikuwa nafikiria.
Yeah.
Kwanza, Mungu anatoa kwa wakati.
Okay.
Of course, ukiona wewe umepata, ujue kuna mtu amekosa.
Yeah.
Sawa. Kwa hiyo lakini pia Aaron Sniper, sasa hivi kuna maisha ya haraka haraka. Vijana pia kumekuwa na shortcut nyingi sana mpaka apate vile vitu.
Okay.
So sometimes mi huwa siji stress as long as naamini kwamba nafanya kwa wakati. Japo huwa muda mwingine nasumbua kwamba sasa mimi umri huu, mbona kuna mwenzangu wa umri kama huu ana make a lot of money?
Mikwanja.
Yani hey, muda wote ni simu. Hey, sijui biashara hii, biashara hii, sijui nini, anatembea ndani ya gari. Of course kuna namna inanisumbua nikiwa najitia moyo.
Yeah.
Kuna namna tu namweka Mungu kwamba Mungu na mimi naamini wakati wangu utafika.
Utafika. Shika hapo hapo na ya pili pia utakuja utuambie.
Okay.
Angel. Imeshawahi kukutokea hiyo?
Yeah, of course. Unawaona ni wengi, wengine wana magari kama tunavyosema, wana nyumba, biashara hivyo.
Yeah.
Wengine let's say tuna of course sisi ni wanawake, kwa hiyo of course tunahitaji ndoa, wapo kwenye ndoa of course, yeah.
Yeah. Of course, yeah.
Kwa hiyo tunawaona ni wengi, lakini baadaye unakuja unakaa unafikiria, unasema kwamba ni kila kitu kinatokea yani kwa muda uliopangwa, unaona kwa sababu anayetoa hivyo vitu, anayetoa hizo baraka ni nani? Ni Mungu. Hauwezi ukang'ang'aniza hivyo vitu uwe navyo muda huu.
Hebu niachieni. Mbona mnamsingizia Mungu sana nyie? Kuna kitu kama mnataka kukiahidi. Nyie warembo, hebu msikieni.
Yeah.
Unajua kuna ka feeling fulani kama of course we know kwamba Mungu ndiye lakini kuna ile namna mimi, hebu niambieni kaka feelings, mbona hamtaki kukasema lakini?
Anayetoa. Hapana.
Ka feeling gani? Tuambie ka feeling gani yako?
Kafiri gani?
Kuna kale ka feeling man. Come on man. Hivi Tifa mimi nimesoma naye alafu leo anapushi.
Alafu sasa nikwambie kitu, na kitu ambacho kinafanya pia vijana wengi wanaingia kwenye depressions, magonjwa,
Yeah. Yeah.
Mm.
pia mitandao ya kijamii. Unajua sasa hivi maisha yamehamia hapa, Aaron.
Okay.
Kama mimi niko engaged na posti. Unajua sasa ile watu tukishaona hivi, mbona mwenzangu limemfikia? Mbona mwenzangu, unaanza kumuuliza hata boyfriend wako, hivi sisi lini? Mbona fulani iko hivi? Na hapa sisi tunamgusia Mungu kwa sababu tumeshaaminishwa, tumeshaichukulia kwamba Mungu huwa anatoa kwa wakati.
Yeah.
Of course Mungu anatoa kwa wakati, lakini sasa na wewe manake ukibebwa bebeka. Na wewe unapambana, sio umekaa unasema Mungu vitakuja.
Kwamba vitakuja tu.
Got
Hapana, hapana. Kwa ndio maana pia tunamsingizia Mungu.
Ukichukua kibinadamu of course kuna namna fulani ile, I don't know niite jealous ya kimaendeleo ama ni nini, sijajua. Mtaniwekea hiyo correct ama mtaiweka sahihi. Sijajua ni wivu wa maendeleo kutokana labda na mwenzio kaolewa, umeelewa vizuri, anatembelea gari zuri, umefahamu. Lakini pia ukiangalia hata kule darasani yawezekana wewe ndio ulikuwa unaongoza, elimu imekuniniliu, umeelewa vizuri.
Unalia. But you are still
Kuna kale ka naniliu fulani, of course kibinadamu inatokea, kuna kale ka jealous fulani kama maendeleo.
Mbona kama unako, yaani unavyokaelezea.
Mimi nazungumzia uhalisia.
huo ni uhalisia.
Lakini kako ka feeling na wewe unako.
Eh?
Yaani the way Sniper anavyoongea, yaani kuna ka feeling ale ni unako.
Mwenjo M kwa royo bwana.
Mi nahisi kila mtu anako hapo.
Yeah.
Yes.
Of course. Yaani kuona tu mwenzio kwamba like nimetoka naye sehemu fulani, nimefika naye mpaka mahali hapa, sasa hivi unamuona yuko juu kiasi kwamba sawa, lakini kwa sababu wewe ni binadamu afu ukifikiria tumeshakatazwa kuwa na ule wivu ambao yani sijui unaelewa.
Yes. Usitamani.
Kwa hiyo unatakiwa uwe na
Warembo wananijaza eh?
tunakujaza nini? Kwa hiyo baadaye unatakiwa uweke uwe wivu wa maendeleo, si ndio?
Yeah.
Ehe, usiwe ule wivu ambao unaujua wewe.
Hata Mungu hapendi. Alafu sasa hapo ndipo ambapo vijana wengi huwa wanapotea. Tunapotea.
Umesema wivu wa maendeleo. Ni upi huo?
Wa kukupa, yani kukupa kile, kukupa motisha ya wewe kufanya nini? Kufanya yani vitu, I don't
Curiosity.
Motive.
know how to say, yeah,
Okay.
Curiosity, kiu.
kuwa motivated yani na
Yeah.
Okay.
huyo mtu.
Inakupushi.
Ehe.
It's like unaichukulia maendeleo ya Tiffah kama I mean positivity ya kukupushi ya kufanya.
Yeah, of course, chachu, chachu, chachu.
Kwa nini nisifikie kama inakubusti kuhakikisha mambo yako yanaenda. Wewe umesema nini?
Mi nasema hapo alipokuwa anazungumza Angel, na ndio jambo ambalo linatupoteza sana vijana wengi.
Yeah.
Unajua kama hivyo sasa kwa mabinti. Angel alisema mwanzoni, unaona mwenzio sijui ameolewa, yupo kwenye ndoa, si ndio? Sasa when it comes sasa na wewe pia una force mambo. Mtu tu amekuja, mimi nataka nikuoe. Unafanya nini? Unakurupuka kwa sababu fulani amefanya nini? Unaona ameolewa. Kumbe you have to take time.
Okay.
Unajua, lazima ujifunze kwa sababu yule pia aliolewa sio kwamba ametoka tu from nowhere akaolewa. Mimi nafikiri pia watu wana take time, you know, wanachunguzana nini. Kwa hivyo vitu, uwivu wa maendeleo, uwe wivu wa maendeleo kweli. Japo kuna hisia zinakujaga pale, uwivu wa maendeleo na uwivu wa chuki kwamba
Zishawahi kuja hizo kwa wewe?
hapana.
Eh?
Sijawahi kubwa.
Umejuaje? Sio umejuaje kama?
Nimejua kwa sababu nafanya interaction sana watu wengi.
Okay.
Unaona, ukitaka kujua hilo, fanya yani, unaweza kuwa na ofisi yako hapa.
Okay.
Katika hao wote, sio wote ambao watakuwa wana wivu wa maendeleo ya kutamani.
Okay.
Wengine wanajenga hata ile chuki pia. Yeah.
Hii hapa inaitwa YPP, Youth Purpose Podcast, na kitu ambacho tunazungumza ni vile ambavyo wewe unajisikia baada ya kuona rafiki yako wa karibu ambaye ulisoma naye, umecheza naye, amefanikiwa na mafanikio ambayo wewe unayatamani.
Yes.
Unatamani siku moja, yani kwenye hustling zako zote unatamani upate kitu fulani. Sasa unaona kwenye umri ambao wewe uko nao na yeye pia anafanyaje? Anamiliki vile vitu ambavyo wewe ulikuwa unavitaka. Nataka uniambie sasa, kwenye stage kama hii ambapo wewe umeona kwamba Sniper nimesoma naye sasa hivi anapush ndinga na vitu kama hivyo.
Okay.
Ni action gani ambayo unaichukua?
Mimi ni binti ambaye always huwa na dream kufika sehemu fulani.
Okay.
Na katika maisha yangu nimeamua kufocus na vile vitu ambavyo mimi navitaka.
Okay.
I don't care Angel amevaa shela. I don't care Angel amenunua gari. Unajua, what I care ni mimi sasa hivi natakiwa kufanya nini.
Okay.
Na katika maisha kitu ambacho nimejifunza, tunakutana na watu wengi sana. Mimi kuna mtu nilikuwa namwambia, ni mtu mzima of course, na ni mtu wangu wa karibu. Nilikuwa namwambia kwamba Mi sasa hivi nimefanya kitu fulani, umeona, lakini nahisi ni kidogo. I have to do more. Unajua mtu aliniambiaje?
Mhm.
Akaniangalia akaniambia, wewe bado ni mdogo sana.
Mm.
Fanya mambo kama hayo.
Mm.
Sasa mimi nikamwangalia tu, of course nilichukua, lakini nilimshangaa. Kwa nini? Kwa sababu kuna watu wapo katika umri wangu huu, yani wanaingiza kiasi cha pesa hata kwa saa moja tu.
Mm.
Iweje ukaniambia mimi eti kwamba mimi bado sana yani labda najichosha, eti najizeesha. Kuna mtu ananiambia hivyo, mimi namwambia yani na try kufanya hivi, mtu ananiambia hivyo. So serious. But mi nasema ni kwamba mimi Allen always na focus.
Angel, unawezaje kuingia, amini, unawezaje kuwa bora hasa ukiwa katika umri ambao umri wetu, kwa sababu kuna kitu ambacho amekizungumza pale Tifa, aliambiwa kwamba kwa umri huo labda hivi, unawezaje kuwa bora kwenye kitu ambacho unakifanya kwenye umri huo?
Ngoja nikwambie.
Mm. Yeah.
Kwa mfano, kwa mahali hapa ulipo wewe, kwanza unatakiwa ukumbuke kwamba you have to be grateful hata kwa hapa ulipo.
Mm. Okay.
Kwa sababu kuna watu ambao tumesoma nao wapo nyumbani.
Yeah. Mm.
Yes.
Ni kuanzia asubuhi mpaka jioni wako nyumbani pale.
Mm. Mm.
Kwa hiyo kwa chance ambayo umeipata wewe, yani kama hapa sasa hivi sisi tunaingia kazini kuanzia saa 2 mpaka saa 11.
Yeah.
Hii ni chance kubwa sana.
Of course.
Mm.
Kwa hiyo kwa hapa nilipo mimi ninaweza nikaendelea kujifunza ni nini ambacho kinaweza kikaniingizia nini zaidi, unaona? Kwa hata kwa zile pesa ambazo ninazipata hapa nilipo, utunzaji wangu mimi, sababu kama Tifa alivyosema kwamba sisi ni wanawake, wasichana, tuseme ladies, kila mtu ana dreams, si ndio?
Mm.
Hatutaki kuishia hapa tulipo.
Yes.
Tunataka tuwe na biashara, vitu kama hivyo.
Mm.
Kwa hiyo of course tunaendelea kujifunza, tuna vitabu, tupo kwenye social media, watu wanatumotivate kila siku hapa na hapa hivyo.
Na kitu gani ambacho unakithamini sana sasa hivi?
Kitu ambacho nakithamini, kazi yangu naithamini.
Sana. Na unaithamini sana kazi yako.
Yeah, of course. Hata ngoja sasa nikwambie, wanasema hivi, yani ukishindwa kuwa na furaha hapo ulipo, hautoweza kufika mbele ambapo unapopataka.
Mm. Okay. Mm.
Of course. Kwa hiyo mi najua inaweza ikawa sio kazi ambayo nilikuwa naitaka mimi nikiwa chuo.
Mm.
Na yani nina ile kazi ambayo nilikuwa nasema hivi nikimaliza chuo lazima hii hapa kazi nitaipata.
Okay.
Lakini sio, huu ni mpango wa Mungu, si ndio?
Hapo umenikumbusha kitu. Leo nimeposti kitu status. Sio Alhamis, lakini nimeposti kitu cha TBT. Nimeandika maisha ni safari, na nilikuwa kwenye kipindi fulani hivi nafanya. Amenicomment rafiki yangu mmoja, ameandika, Tifa wewe ndio unaishi ndoto zako. Babako alipeleka ada shule. Wakati huo yeye ana saluni. Amesomea kitu kingine, amesomea ualimu kama sijakosea. Alafu yeye yuko ni saluni, amefungua kabisa saluni yake. Nikamwambia no, you need to be grateful kwa sababu wewe pia una kipaji ambacho mimi sina. Mimi siwezi kumsuka mtu nywele, you know?
Hauna.
So kwa nikamwambia hivyo rafiki yangu anaitwa Amy. Na yani ameniambia ti umesema kitu kizuri, nashukuru kwa kunikumbusha. Of course ananiambia mimi kwamba wewe ndo babako alipeleka ada, umeona. Kwa nimekuja kujifunza kwamba pia tunafuatiliana sana. Mimi ni mtu ambaye nikiposti kitu watu wana comment kwamba you are light, you are, lakini mimi pia nawashangaa kwa sababu vitu ambavyo wao wanavifanya mimi siwezi kuvifanya. Umeona? So mi naamini tu nikiwa focused, haijalishi umesomea sijui nini, haupo kwenye kile kitu, as long as Mungu amekupa plan B, just work on it.
Mm.
Ulimuuliza Angel kwamba Angel anathamini nini hivi sasa. How about you? Unathamini nini sana kwenye maisha yako?
Mi kwenye maisha yangu kitu ambacho nakithamini sana ni utu.
Utu.
Yeah, mi nathamini sana utu kwa maana ya principles zangu, naangalia kitu gani ambacho mimi nikifanyiwa sipendi. Hicho kitu sitakiwi kumfanyia mtu mwingine kwenye engo yoyote, si umenielewa vizuri?
Okay.
So kwa sababu naamini kwenye utu, upendo utakuja.
Okay.
Ukija upendo, mafanikio yanafanyaje? Yanakuja, baraka, sijui umenielewa vizuri. So mimi nathamini sana utu, umenielewa?
Okay, to me, niulizeni basi nathamini nini?
Yeah.
Lakini Allen hakuspecify ni ipo ni nje ya nini au ni ndani ya nini, of course.
Yeah. Mm.
Sawa.
Mm.
Mimi nathamini afya yangu.
Unathamini afya yako?
Yes.
Ni kitu ambacho vijana wengi sana tuna sijui nisemeje, tunajisahau. Unajua hakuna kitu, umeshapewa uhai. Mungu ameshakupa uhai huu hapa Angel. Pumzi hii hapa ya kwako. So kazi yako pia ni kujilinda. Nikizungumzia afya, nazungumzia ndani kuna mazoezi, kuna kula vizuri, kuna kuachana hizi stress, sijui nini. Mimi hilo tu nazingatia afya yangu kama kijana ambaye niko na struggle na pambana kama wale ambao wana magari.
Lakini juzi uliniambia una stress wewe.
Yeah, hazipingiki.
Zilitokea wapi wakati?
Yani hazipingiki. Sometimes unaamka siku hazifanani, unajua yani hivyo huwa hazipingiki.
Okay.
Unaweza kukuta sehemu ambayo unakaa mmekwaruzana, so hivyo. Lakini nikishakuwa na stress kama hivi, nikikaa nikikutana na rafiki zangu nakuwa free, lakini nathamini sana afya yangu.
Okay, kazi, afya, out. Of course, yeah. Of course ni vitu ambavyo vinatengeneza connection, umenielewa vizuri. Ukiangalia vitu vyote vitatu ni vitu vya muhimu sana. Vina make sense na vinatengeneza moja bonge la combination fulani hivi ambayo kijana yote ambaye ana hustle lazima azingatie afya yake.
Vina make sense.
Akishapata kazi lazima athamini kazi yake. Umenielewa vizuri. Lakini at the end of the day utu pia ni kitu pia cha kukizingatia.
Hapo kwenye kuthamini pia. Of course tumezungumza kitu kuhusiana na hustling. Kuna wale watu ambao wamebarikiwa kupata kazi kweli. Mtu umemaliza tu chuo ukapata kazi. Watu pia wanacheza na kazi. Tukumbushane pia hili jamani. Unajua, yani kuna mtu pia anaanza kuizoea kazi. Wakati huo kuna mtu mwingine anasugua huku gaga kupata kazi, kuna mtu anaizoea kazi. Kishapata kazi, kiburi, haufanyi investment. Mimi naamini muda sahihi ni huu hapa. Unajua, wa kufanya mambo yako ukiwa kazini. So pia tukumbushane kwa wale ambao vijana wenzetu ambao wako, mbona mnani
Lazima tunong'one kidogo. Mbona tulivyoangaliana? Mbona tulivyoangaliana na Angel?
mimi hapana, mimi nakumbuka mimi na marafiki wengi na namshukuru Mungu marafiki zangu wengi wapo kazini, lakini kitu ambacho tunakizungumza ni kitu ambacho kinaonekana.
Yeah. Kwa hiyo yeah.
Aren, kuna watu ambao unaona kabisa, yani kuna mtu ameshapata kazi anaichukulia kazi poa. Unajua kazi haichukuliwagi poa eh?
Yeah.
Kazi kila wanasema ni rahisi sana kupoteza kazi, ila sio rahisi kupata kazi.
Yeah.
Unajua. Kwa hiyo kwa wale pia wenzetu ambao sasa hivi mna hustle, mnajitafuta, mpo kwenye kazi, iheshimu sana kazi. Hata kama inakuingizia 50, 100, 200, iheshimu.
Guys, see you next time.
Bye.
We out.
VOT Media, tumechangamka.